Tanga, safari hii safari ndo nayotaka sasa nisikie safari. Asante sana ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mshauri wa chama, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, makatibu wa organization wa idara mbalimbali, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe mbalimbali wa halmashauri kuu, nimemsahau mwenyekiti wetu wa jimbo na katibu, ndugu mwenyekiti au wenyeviti wa matawi, wa baraza waliopo, ndugu wanachama, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Baada akishakuzungumza Ladu hapa na mmeisikia leo, imekolea sukari, imekolea nanasi imekuja tamu kweli kweli. Sasa baada yake midomo inakuwa na sukari nyingi, ukileta chengine chochote kidogo kinakuwa na. Lakini na mimi kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa ya kukutana leo hii ikiwa ni sehemu ya ziara zetu za majimbo na matawi. Lakini la pili, nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati kabisa watu wa jimbo la Chumbuni kwa sababu kwanza ya michango yenu ambayo iliwezesha tukafanya mkutano wetu mkuu wa chama ambao ulitupelekea tukakamilisha safu za uongozi na mimi nikapata kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti. Wanawaambia kwamba nilikuja kwa sababu wenzangu mliniita, mkanitoa huko, mkasema kwamba sogea mbele tuendelee na safari. Kwangu mimi ile ilikuwa ni heshima kubwa sana kunifikiria, sio kwa nafasi ya makamu wa rais, kwa sababu makamu wa rais mimi nauchukulia ni nafasi ndogo kuliko nafasi ya mzee wetu Maalim Seif. Kwamba kaondoka yeye, wenzako akakwambia kwamba bwana wewe ndio unayefaa kuja kushika viatu vyake, maana kuvivaa mpaka leo natembea navyo mkononi. Lakini ile heshima tu ya kwamba bwana wewe njoo ndio uvishike, basi ilikuwa ni heshima kubwa sana, kwa sababu wako ambao wana uwezo mkubwa sana, wana maarifa na wanayajua haya kuliko ninavyoyajua mimi. Kwa hivyo ilipotokea nafasi ya kuwa hii ya kutumikia sasa kwa ukamilifu katika chama chetu kwa nafasi hii ya makamu mwenyekiti, nikasema ile imani na mapenzi walionipa wenzangu, sasa na mimi nataka kuirejesha, kwa sababu Waswahili wanasema ukipendwa jipendekeze na ukiaminiwa naam. Kwa hivyo kwa michango yenu nimeweza kuja nikawaomba na wenzangu mkanichagua kuwa makamo mwenyekiti. Kwa katiba yetu, makamo mwenyekiti ndio msimamizi wa shughuli zetu, msimamizi mkuu wa shughuli zetu za chama kwa upande wa Zanzibar, ndio mhamasishaji mkuu, ndio mjenzi mkuu wa chama, na ndiye ambaye anabeba dhima ya kuhakikisha kwamba chama chetu kinakwenda kwa mujibu wa malengo na dhamira zetu, kinakuwa imara zaidi, kinapata ufanisi zaidi. Kwa hivyo kwa kunipa dhamana hiyo, imani hiyo, nawashukuru sana.
Na mimi niwaahidi kwamba mzee wetu akituambia kwamba watu wawili waheshimu sana, mtu aliyokuamini na mtu aliyokufanyia ihsani. Maana hawa ukiwakorofisha, alokuamini usipojiaminisha na alokufanyia ihsani ukamfanyia nuksani, basi hii ni sasa na uliopigwa kafara 11. Zitakukosa 10, lakini japo moja itakupata. Kwa hivyo bado mimi nasimama kwenye msimamo huo huo na wasia huo huo wazee wetu, ukiaminiwa iaminishe. Lakini la pili nalowapongeza kwa haya ambayo leo tumeyaona hapa. Tumeambiwa kwamba Chumbuni, na sote tunajua, hata mlokuwa mnafikiria kwamba hawako kwenye siasa, lakini kila mtu anajua mji huu tokea enzi za Melody mpaka imekuja Janjawiri, sijui imekuja nini, inajulikana mitaa iliyokuwa ndio viwanja vya, ndio vitambaa vya watu. Msumbiji, Daraja Bovu, Chumbuni, Magogoni, mote mnajulikana. Kwa hivyo lakini 15 tulipita katika maafa makubwa, lakini 2020 yalifurutuana. Wanawaambia wenzangu kwamba hii imekuwa ile hadithi kama ya Ibilisi na Firauni. Maana Ibilisi alimwambia Firauni, bwana mimi bwana Mungu nilimkosea sana mpaka akani lani, naishi na laana yake tu, na ndio maana kazi yangu iliyobakia ni kufanya nini? Ni kutafuta wenzangu tu, lakini nishajijua. Lakini akamwambia bwana, lakini sikufika kujiita Mungu katika yale nilofanya. Wewe uogope Mungu, lakini unamjua mpaka unajiita Mungu. Sasa ndio imekuwa hii ya Jecha na huyu wa 2020. Maana Jecha anasema kweli mimi 2015 nilifanya mambo hayamo ndani ya katiba, hayamo ndani ya sheria, hayamo hata ndani ya akili. Maana mtu ushamtangaza kwamba wewe ushampa mpaka cheti kwamba wewe tayari ni mwakilishi halali, wewe diwani halali, alafu unasema na kwenda kuvuta haya mambo ya ajabu kweli. Lakini sikufika uliofanya wewe 2020. Ukaanza kuengua watu lakini mwisho ukaamua tu kugawaika. Mpaka leo kuna mtu ana kura 37 ni mbunge bwana. Kura 37. Yaani hizi 3 7 na ni mbunge. Kaachwa mtu mwenye kura 5,000. Sasa pamoja na hayo tukasimama tukaendelea na safari. Sasa hii ni dalili ya kwamba tunafahamu haya aliyokuwa akiyazungumza Anajusa hapa. Mimi sitaki niyarudie, maana kaeleza kwa fasaha kubwa sana. Na yeye kasema mengine siwezi kuyasema, na ni kweli. Lakini hichi alichofanya ndiyo chama chetu, kwa sababu sisi hata tutakapokuwa kesho na serikali, hii ndio kazi ya chama chetu, kuisimamia serikali. Kwa hivyo leo hata kama tutakuwa na rais wa chama chetu, kazi mtakaobakia kwenye chama, kazi yenu itakuwa ndio kama hii, kwa sababu unakwenda kwa kutimiza malengo ya chama. Sasa leo unapofanya sivyo, atakaye kusema wa mwanzo lazima awe ni chama, na kiwe ni chama chako, kitakusema ndani, kitakusema nje. Tumesikia hata Chama cha Mapinduzi kwa hicho kiwango anachofanya, si kwa kiwango ya chama chetu, lakini wanasema.
Hata jana nadhani nimesikia kuhusiana na polisi.
Shaka. Polisi. Naam.
Kwa hivyo haya kuyasema ndio yanayosema. Kama hutaki kusemwa, msimu wa ice cream unatoka tena, maana joto linaondoka. Lakini unaweza ukafanya biashara nyingine. Lakini ninachosema, maana yashasemwa mengi hapa na sitaki niyarudie. Lakini la kwanza niseme ni hili la kwamba kufahamu dhamira ya chama chetu, dhamira ya hii safari, kwa sababu bila kufahamu hii dhamira tutakuwa hatuna haja ya kuwa, sote tutakuwa ndo kama hivi. Unakuja ukikosa hili utatoka, mwisho wa siku mtafunga ofisi. Na hii dhamira wengine wengi hawaijui. Kwa hivyo la kwanza mimi nalotaka kuwakumbusha ndugu zangu ni kwamba sisi chama chetu sio hawa tuliopo hapa tu.
Kabisa.
Sisi tunawawakilisha wengine ambao hawapo hapa, lakini wanajua umuhimu wa hizi harakati tunazofanya. Na wengi hawa wapo ndani, wapo nje ya nchi, wanafahamu kwamba bwana, tuna wajibu wa kusimama katika harakati hizi. Lakini kuna wengine ambao tunawawakilisha maskini wala hawajijui kwamba tunawawakilisha katika harakati hizi. Wao wanaona tunahangaika, hawajui kwamba sisi tunachokitafuta ndio hiyo tunaambiwa kwamba neema ni kama mvua. Lakini kuna wengine ambao hawa ndio wabaya zaidi, lakini ubaya tuwaachie wao wenyewe. Wale ambao wanajua, lakini kwa sababu ya maslaha yao binafsi, na maslahi binafsi ukiyaendekeza basi mwisho huwa maradhi.
Naam, makubwa.
Naam, haya maradhi ya bora tumbo ukiyaendekeza basi mwisho huwa ugonjwa ambao si rahisi, hauponi tena. Kwa hivyo na hawa tunao wengi,
Kwenye BT.
naam, lakini ambao tunasema Mungu kawapa ile akhlaki ya maana, mtu kaendekeza tamaa, kaendekeza ubinafsi, kaendekeza jambo dogo mpaka anakuwa kama ule kima wa Afrika Magharibi. Maana kule Afrika Magharibi wao hutengeneza mtego wa kima kwa sababu wanamjua ile tabia ya kima, tamaa yake anaweza akauliwa na karanga tatu. Wanachukua nazi ile wakaitoboa hapa kidogo, wanapokisia hapa mkono wa kima unaingia, alafu ile nazi wakaifunga chini, ikawa haiwezi kuondoka. Alafu mle ndani ya nazi wakaweka karanga 5 au 10. Bwana mkubwa yule akija, maana ile harufu anaisikia mbali kweli, akifika anatia mkono, akishakuzipata, kwa sababu hazipati zote, atapata kidogo tu, 3 au 5. Akishakuzitia mkononi hivi sasa, mkono si kaukunja. Sasa akitaka kuutoa pale hautoki tena. Lakini jinsi Mungu alivyompa tamaa, basi pale badala ya kuziacha zile mkono ukatoka, mpaka atakuja kuuliwa pale pale
Kwa karanga tatu.
kwa karanga tatu. Tunafahamiana? Yaani pale kuutoa mkono atagombana nao kuutoa, bwana wenzake wako juu ya miti, usikie wanamkemea, we, we. Wanamwambia achia, lakini naye anasema mpaka anakuja kuuliwa pale pale kwa karanga tatu. Sasa wapo wenzetu nao Mungu kawapa maradhi hayo.
Ya kima Afrika Magharibi.
Mimi naamini hata na hapa kwetu ukiwatega kwa mtindo huo utawapata. Lakini wengine tulikuwa tunazungumza kule waliokuweko kwenye baraza, tunasema kuna wenzetu wengine Mungu kawapa mtihani wavunja jungu. Mtihani wavunja jungu kwa vipi? Anavunja jungu Mungu alivyomjalia kimaumbile yake. Ule mshipa mkubwa wa fahamu wa akili kautia tumboni. Na jamani, hii si hadithi ya barazani. Hii ni sayansi, ndio ilivyo. Wanalo jina lao wenyewe kwa kizungu wanauita. Lakini ule mshipa mkubwa unaofanya maamuzi wa akili basi umo tumboni. Kwa hivyo wewe hufika pahala akakatwa kichwa. Kile kichwa kile kikakatwa, hana habari. Kwa sababu mambo mengine anaweza akayafanya. Sasa tahamaki kamaliza, anatafuta pa kutia chakula, kumbe hapana, maana yake hana kichwa. Tunafahamiana? Vunja jungu akitaka kutafuta mtoto, basi yule bibi humkata yule bwana kichwa kabisa, kakikata. Lakini bwana huendelea na shughuli zake we. Akimaliza ndo anakuja kutanabahi, kumbe hana kichwa. Sasa kinachomuua ni ile kwamba hana pa kutia chakula. Lakini Mungu kaeka vile kwa sababu yule bwana mwisho afe, yule bibi apate pa kutaga mayai yake. Watoto wale wakianza kukua, kwanza waanze kumla baba yao, halafu tena ndo waendelee na maisha. Ndio Mungu alivyoyapanga. Lakini ni ibra kwetu kwamba mshipa wa fahamu ukitiwa tumboni
Utakatwa kichwa.
utakatwa kichwa, huna habari mwenyewe. Sasa haya ndio mambo ambayo tunasema lazima sisi tukumbushane. Na tukumbushane kwanza. Kasema nani Mheshimiwa Jussa hapa kwamba sisi tuko kwenye harakati hizi kwanza ya kusimamia mambo ya nchi yetu, kwa sababu hii Zanzibar yenyewe ina haki zake kama Zanzibar. Sitaki nizungumzie tulivyotoka huko kwenye mpaka tukafika kwenye lakini tunazungumza humu ndani ya muungano kwamba kama nchi sisi tuliingia kwenye muungano tukiwa dola kamili, lakini sasa tumetoka tulikotoka mpaka sasa tumekuwa kama manispaa. Yale hata iliyokuwa ni haki yako kwa mujibu wa hiyo katiba iliyopo pia huyapati. Kuna mengine hatuyapati wala hatujui kwamba hatuyapati, lakini sisi tunawayajua kwa kupitia chama chetu na tumeamua kuyasimamia, ndio yanayotufanya tuendelee na safari hii. Mimi moja napenda mara nyingi kuwakumbusha kwamba moja, tuliingia kwenye muungano huu tulitegemea tuwe na manufaa ya kiuchumi kwa kupitia zile zile haki zetu, si kwa kupewa sadaka. Lakini sisi tuna haki ambazo zilipaswa zipite kitu kinachoitwa akaunti ya pamoja ya fedha. Kwa mfano mdogo, akaunti hii ya pamoja ya fedha ina maana kwenye huu muungano kuna mambo ya muungano, kuna mambo yasiyokuwa ya muungano. Sasa haya ya muungano yana matumizi lakini yana na mapato. Kimeundwa chombo kinaitwa Tume ya Pamoja ya Fedha, ambao mimi nimefanya kazi kule kama kamishna kwa miaka 10 katika kupapatua. Kwa hivyo hakuna mtu wa kunidanganya yoyote katika nchi hii, kwa sababu nayajua vizuri, na tumepeleka ripoti yetu toka tarehe 26 Agosti mwaka 2006 kusema jamani, haki za Zanzibar ni hizi. Maana hii tume yenyewe kwanza wenyewe walikuwa hawaitaki, maana imeanzishwa kwenye katiba mwaka 84.
Ikatakiwa itungiwe sheria ili ianze kazi, lakini ikachelewa, ikachukua miaka 12 mpaka mwaka 96 ndio ikaja kuteuliwa, ndio ikaja kuundiwa sheria. Lakini hiyo sheria yenyewe pia ikakaa karibu miaka 10, miaka 5 haijafanyiwa kazi. Lakini kwa ufupi, mwaka 2006 tukapeleka ripoti ya kuonesha mapato ya muungano yepi, matumizi ya muungano yepi, kilichobakia kigaiwe vipi, na ni matrilioni mabilioni ya shilingi. Lakini toka 2006 mpaka leo mwaka wangapi?
16.
Miaka 16. Hilo bwana halijatolewa. Utasikia tu kero ngapi zimeondolewa na watu wanasaini na mikataba siku hizi.
Usanii.
Lakini hilo ndio la msingi, mapato yetu kwa miaka 16. Hebu niambieni nyinyi wenyewe ni kiasi gani? Tusingehangaika hapa kukopa wala kutiwa kwenye madeni, kwa sababu ni fedha nyingi sana kuanzia hiyo 2016. Lakini fedha zilitakiwa zilipwe kuanzia 1984.
4,
Sasa 74 mpaka leo hazijalipwa wala hakuna dalili ya kulipwa.
miaka 38.
Sasa hayo tunasema kwamba tujiulize, wenzetu wana uwezo wa kuyadai kweli?
Hawana, hawathubutu.
Wenye uwezo wa kuyadai ni sisi. Lakini jengine kama kwamba tuna suala hili la mafuta na gesi. Mnakumbuka nyinyi kwamba Maalim aliposimama akasema nchi hii kuna mafuta na gesi, matusi mengine yaliagiziwa kutoka nje, maana ya hapa Unguja hayakutosha. Aliotukanwa Maalim kwamba mzushi, si kweli, anadanganya watu. Matusi mengine yaliagizwa kutoka nje,
Na balaha wasema ungochana.
lakini mwisho wa siku ukweli umedhihiri. Sasa wakati ule unajiuliza, sisi hapa Zanzibar ndio tulikuwa mstari wa mbele kumtuka. Wale wenzetu tunafikiri walikuwa hawajui, kwa sababu hizi taarifa zilitoka pia kwao. Kwa hivyo wao walikuwa wakijua, lakini sisi tulikuwa kwenye kiza, maana TPDC tulikuwa hatumo wala hatushirikishwi kwenye mambo haya, hatukuwa na mtu hata mmoja kule. Lakini leo imekuja kugundulikana. Sasa ukitaka kujua kwamba tuna kazi kubwa, moja katika eneo ambalo lilionekana kuna mwelekeo mzuri, kuna kisiwa kidogo tu, ni fungu tu, maanake halikai watu, maarufu linaitwa Fungu Mbarafu. Hili limekuwa la Zanzibar tokea 1898 pale ilipotangazwa rasmi tarehe 19 Oktoba 98, 1800, sio 1900, sijasema iko bahati mbaya, ni 1898 tarehe 19 Oktoba, kwamba hichi kisiwa ni cha Zanzibar, kukawekwa na bango na bendera ya Zanzibar, na tokea wakati huo kinaendeshwa kwa chini ya himaya ya Zanzibar. Waliokuwa wakitawala Tanganyika wakati ule Wajerumani hawakuwahi kuhoji hilo. Mara ya mwisho waliwahi kuhoji mara moja 1910, na wakajibiwa hapa na serikali mwezi wa Aprili 1911 kwamba hichi ni cha Zanzibar, na ushahidi wakapelekewa, wakanyamaza kimya. 1934 wakati Tanganyika iko chini ya Uingereza, kuna bwana mmoja aliomba ruhusa kule Tanganyika, anataka akachimbe mbolea ya ndege iliyoko kule, lakini akawa hana hakika kile kisiwa cha Zanzibar au ni cha Tanganyika. Serikali ya Tanganyika ambayo ilikuwa chini ya Mwingereza ikamjibu kwamba hichi kisiwa ni cha Zanzibar, kwa barua ambayo binafsi yangu mimi ninayo.
Kopi yake. Lakini kitu cha kuchekesha, tumeshakuwa ndio kwenye huo muungano wa udugu wa damu 2013, wenzetu Tanganyika ndio anatuambia, anatuletea barua ya paragrafu 2 kwamba hichi kisiwa bwana ni cha Tanganyika kwa mujibu wa kumbukumbu tulizonazo. Zipi? Hakijawahi kudaiwa. Maana hata 63 kwenye ile katiba ya Zanzibar 63
Ya uhuru.
ya uhuru wa Zanzibar, basi iliandikwa kwamba Zanzibar nini maana yake? Kwamba Zanzibar bwana ni Unguja, Pemba na hichi kisiwa. Na katiba ile ndio tuliopeleka Umoja wa Mataifa kuomba uwanachama wakiwa Tanganyika tayari ni wanachama. Na kule kila nchi ina haki ya kuja kutoa pingamizi kwamba hapa ulipojitangazia ndio maana lazima uthibitishe kwanza kama unalo eneo, una kitu anaita territory. Hii territorial area yako ni ipi? Sasa wenzetu walikuwepo na hichi ndio tulichopeleka sisi kuthibitisha Zanzibar ni hii, na hawakuwa na pingamizi mwaka 63. Lakini 2013, yani kisiwa hichi kwa miaka yote toke mwaka huo, sijui wanaojua hesabu, wanasheria huwa hatujui hesabu sana, maana mpaka tarehe tunaandika kwa maneno, sijui ni miaka mingapi. Ndio mwenzako mlioko kwenye muungano anakuambia kwamba hichi bwana ni cha kwetu, na tumenyamaza kimya tokea siku hiyo.
Miaka 4
Sasa haya na yote kwa sababu gani? Kwa sababu kuna harufu ya mafuta. Kwa hivyo umefika pahala hizo nyenzo za kiuchumi, nyenzo sijui ya kiuchumi nyingine ndio kama hiyo ya mafuta. Lakini mimi huwa naambia na wenzangu jingine ambalo mara nyingi huwa hatutanabai kwamba kimoja ambacho hakipo sasa hivi na kinaondolewa kwa nguvu, na si kwa bahati mbaya, ni hata ule utambulisho kwamba wewe ni Mzanzibari. Sasa hivi tunaishi kwenye nchi yetu kama hatuna tofauti sisi na Wataliana nao. Mataliana akija hapa anapewa kibali cha ukazi. Kwa hivyo na wewe unapewa kibali cha nani? Mzanzibari mkazi.
mkazi
Huyo Mzanzibari mwenyewe yuko wapi? Sasa hii si kwa bahati mbaya, ni katika hatua za kupelekwa kwamba wewe huna kitu. Sasa tunasema jamani, hizi ni haki za nchi, na ni haki za nchi kwa sababu ni haki za zetu, ni haki za watoto wetu, za wajukuu wetu na vizazi na vizazi vinavyokuja. Sasa mnamuona nani nyinyi wa kuipigania? Maana yametokea haya, waliojipa madaraka ya utawala yamewashinda kuya. Kazi yako ni kuitetea, ndio inavyosema katiba yetu, ndio unavyosema kiapo mtu unapo hapa, kuitetea na kuilinda Zanzibar. Kwa hivyo tukisema kwamba sisi tunaondoka kwenye harakati hizi, maana yake ni kwamba tunaondoka kwenye harakati za kuinusuru na kuiokoa nchi. Na hii nchi si yetu peke yetu, ni yetu sisi tuliomo kwenye harakati hizi, ya waliokuwa hawamo, wasiojua, wasiozipenda harakati hizi. Kuna wasiozipenda kwa sababu hawajui, kuna wasiozipenda ndio hawa Mungu aliowapa maradhi haya ya vunja juu.
vunja juu.
Kwa hivyo hili lazima sisi tulisimamie, na kama huu ni wajibu wa kulisimamia, lazima tuutekeleze, kwa sababu kuitetea nchi yetu hii ni wajibu wetu. Lakini sisi tumefikishwa pahala tumegeuzwa togwa, na wenyewe tumekubali. Maana togwa ule mtama na maji Imechukuliwa juhudi kubwa kuwapatanisha wawe kitu kimoja, kama vile ulivyokuwa uji. Maana uji si ni mtama na maji, au vipi? Lakini hufika pahala ukaujua mtama upi maji yapi, hujui, au vipi? Lakini sisi tumefanywa kama togwa, uchanganye utakavyouchanganya, utie kwenye chupa,
Mtama chini maji.
mtama chini maji juu. Sasa haya maji yamo kwenye togwa, lakini hujiona bora kwa sababu yamo juu, usahau kwamba ni maji yaliyomo kwenye chupa ya togwa, kwamba nayo ni sehemu ya togwa. Akija mnywaji wa togwa hanywi mtama akaacha maji, huwachanganya kwanza vizuri, alafu ndo akaanywa nyote. Tunaelewana jamani?
Mpo
Hapo ndo tulipofikishwa. Yule anayejiona wewe uko juu, lakini ni ujuu wa maji ya togwa. Wewe umebaki humo ndani ya chupa ya togwa.
taka kunywewa watikiswa
Maadamu humo ndani ya chupa ya togwa, na wewe ni togwa tu. Kujiita maji ni ujinga wako tu, lakini na wewe ni sehemu ya togwa. Mnywaji tena hulipenda, akiliona lile mtama uko chini, maji yako juu, sema hili togwa safi. Kwa hivyo na sisi tunasema jamani, maadamu upo Zanzibar ni Mzanzibari, hata ukajibabaisha namna gani, jifanye maji, lakini ujue kwamba ni sehemu ya togwa, utanywewa kama tulivyo hivi sasa tunavyoona.
sehemu ya Togo,
Haya aliyozungumza Mheshimiwa Jussa hapa ndio yanakuja, ndio ile wanaosema watoto, jamani, nyoka yuko Malindi. Sasa ukisema na apite
atakuja Chumbuni
atakuja chumbuni tu. Maana ukizungumza hata hiyo bodi ya mapato, mimi ndo nilikuwa mwanzilishi wa bodi ya mapato. Sikwenda kuchukuliwa nje wala sikwenda kukodiwa kutoka kokote. Mimi ndo mwenyekiti mwanzilishi wa bodi ya mapato
Wazazi.
mwaka 97. Tukakabidhiwa kazi ile na mzee Nasoro Khatibu wa Kizimkazi. Nadhani wengine wanamfahamu, wengine hawamjui. Yeye kamishna, mimi mwenyekiti wa bodi. Tukaisimamia kazi ile kwa muda wa miaka 6, bodi ikasimama ikaendelea. Muda ukesha kisheria, tukabidi tu. Sasa tunasema haya hayaji kwa bahati mbaya. Kwa hivyo mimi niwakumbushe ndugu zangu kwamba tuna kazi, na kazi chama hichi moja katika kazi yake ni hii nchi hii kwa tunakoelekea, maana tumeshapita mapito makubwa. Nilikuwa naambia kule kwenye baraza ya marhaba kwamba wengine wanakumbuka hapa kabla 95 alikuwa mtu kuingia Zanzibar kwa pasipoti, au sivyo? Na hii haikuwa eti kwa sababu ndo ilikuwa ni ila, lakini ndio utaratibu ulivyo katika kulinda visiwa. Kule China wana visiwa vyao viwili maarufu, Hong Kong na Macau. Vile havijawahi kuwa nchi mbali mbali, vilikodishwa tu. Kile kimoja kwa Waingereza Hong Kong, kile chengine Macau kwa Wareno. Lakini vyote siku zote vimekuwa sehemu ya China. Lakini kwa sababu kwa kukodishwa kule wakatengeneza mazingira ya kwamba wana mfumo tofauti, Wachina wenyewe wakasema hatutaki kuharibu, waache uendelee na mfumo wao huu huu. Ndio maana wao wana kanuni, wanasema nchi moja mifumo miwili tofauti. Kwa hivyo Mchina kuingia Hong Kong lazima kwa pasipoti. Tena wewe mgeni unaweza kuingia Hong Kong mara unazotaka, lakini Mchina mwenyewe kaekewa mara maalum, kaekewa kiwango maalum.
Hawezi kuzidi mara tatu ya kuingia Hong Kong. Wanachokilinda ni kwamba sasa ikiwa watu bilioni 1 wa China watakwenda Hong Kong, sikitazama kitaparaganya mfumo wao. Kwa hiyo lakini sisi tukachagizwa na sisi wenyewe wa Zanzibar ndio tunaosema tuliokuwa na tamaa ya kima, tukaondoa hata ile kuwa Mzanzibari pia tukaona, tukaambiwa mnajihitaji nyinyi Wazanzibari, tukasema watu wakaogopa, wakaondoa, ikaja Mzanzibari mkazi. Sasa ikiondoka Mzanzibari mkazi sijui itakuja nini. Maana hata huo Mzanzibari mkazi wengine wengi hapa najua hawa hata hicho kibali cha Mzanzibari mkazi pia hupewi.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni la jumla la nchi. Jamani, huu ni wajibu wetu. Hatufanyi hichi kwa kubahatisha, lakini ni kwa sababu ni wajibu wetu. Mungu katupa ibra, sisi katuingiza angalau kwenye mwangaza, tuwaokoe hata hao ambao wanahitaji uokozi huo, lakini wamokizani mpaka leo. Lakini la pili ni hili lilozungumzwa kwamba jamani, kwa nchi hii ilikotoka na kwa mpaka leo fursa iliyonazo, basi si kuwa leo mtu anataradadi mlo wake wa siku moja. Hapa kila mtu sasa hivi Ramadhani inakuja, kila mtu roho juu,
Wallah. Naam.
sio tu kwa futari, lakini mtoto angalau nguo moja. Mtihani mkubwa.
Kubwa.
Leo tuna vijana tunawasomesha kwa pesa nyingi, lakini wapi akafanyi kazi? Hapana. Katika jambo ambalo ni mzigo mkubwa kwa hii nafasi nilionao mimi makamu wa kwanza, moja ni hilo. Kila siku, na ni kesi za kweli. Mtu mwingine kauza kishamba chake kumlipia mtoto wake asome, anaambiwa kuna kozi ya afya, sijui kozi ya nini, ile rasilimali yake kaitoa, lakini kamaliza, wapi akafanya kazi? Hapana. Umekuwa mtihani juu ya mtihani. Lakini hapo ndio tunapostahiki kuwepo. Tunapostahiki kuwepo ni mbali zaidi,
Sana.
tena mbali kweli kweli. Lakini hatupo kwa sababu watu wameacha malengo na wameacha uongozi wa nchi, wametazama maslahi yao binafsi.
Naam.
Na huu mfumo umejengwa siku nyingi, na ndio maana mtu yuko tayari unaua mwenzako, ndugu yako, kwa sababu ya cheo. Huu ni zaidi ya ule uliouona Mtikila. Maana Mtikila alisema shida kubwa ndio nao wengi wana maradhi ya unyani.
Apedomi.
Apidomia. Sasa huu ni zaidi ya huo. Ndugu yako unakwenda kumuua, na wengine wameuliwa, wengine wamehujumiwa. Huo uchaguzi ushakwisha, ushafanya unavyotaka, lakini bado haya yameendelea. Sasa hii ni kuonesha hatari kubwa kwamba mtu alofika kiwango hicho kweli atakuja kuwa na akili na nadhari na nia kweli ya kuja kuisimamia nchi iende mbele, kwa sababu alichokuwa kikitafuta ni hichi. Unaua mtu jamani, jambo kubwa hilo tu.
Sana.
Maana lazima ukae ulifikirie, mtu wa namna hiyo lazima umuogope. Hana tofauti na anayekwenda kukata mkono wa mtu au kumchuna mtu hai kwa sababu apeleke kwa mganga akapate mali. Ana tofauti gani na aliyofanya aliyofanyika 2020?
Sana.
Sasa huko ndio tuliko tumefika pahala nchi hii imedamirika, haina sababu ya kudamirika, kwa sababu Zanzibar kwanza yenyewe hapa ilipo ni neema ya kutosha.
Sana.
Tulikuwa tunaambizana, tunakumbushana, wanaambia kwamba mwaka 1890 aliyokuwa waziri wa mambo ya nje ya Uingereza Akiitwa Lord Salisbury. Alikuwa anawaambia Waingereza kwenye bunge la Uingereza kwamba jamani, sikilizeni, maanake Waingereza katika kuishika hii Zanzibar wakaiweka chini ya mahamia hiyo 1890. Ilibidi wabadilishane na Wajerumani kisiwa kimoja kiko huko Ulaya kikiitwa Heligoland, kwamba Wajerumani waache kuchagiza kutaka kuichukua Zanzibar kwa vita. Basi wakaambia sisi tutawapa hichi kisiwa hichi, tukiachieni sisi tukiweke chini ya mahamia. Waingereza wakawa na wasiwasi mkubwa kwamba ala, wewe unatoa kisiwa kiko Ulaya kwa kisiwa huko Afrika. Lord Salisbury akaambia sikilizeni, hakuna katika Afrika kisiwa kilichopo pahala pazuri kwa kibiashara na kiuchumi na kiulinzi kuliko Zanzibar. Hii bwana ni tunu kubwa. Heligoland ndio haina maana yote hata kama iko Ulaya. Sasa kama hiyo haitoshi, yule aliosimamia kwa upande wa Wajerumani kuingia makubaliano yale akiitwa Caprivi, aliporudi kwao Ujerumani wakamtukana kweli kweli wenzake, wakamwambia we mjinga kweli kweli. Walitumia maneno hayo, we mjinga sana, unaiacha Zanzibar kwa kwenda kuchukua Heligoland eh? Maanake umekuwa kama mtu uliokwenda kudai suti ukarudi na kifungo kisha ukafurahi. Maneno hayo ndo aliotumia kwamba wewe umekwenda kuomba kupatana upate suti kamili, umepewa kifungo unarudi hapa sherehe. We mjinga sana. Maanake suti ni hii Zanzibar, kifungo ndio hicho kisiwa alichokubali kupewa. Sasa kwa mtu aliyokuwa hayajui haya hawezi kuithamini hii Zanzibar. Sisi tunayoyajua ndio maana tumesema lazima tutimize wajibu wetu. Tukitizama kwa mfano hii Zanzibar kwa upande wa elimu imetoa watu wakubwa, maana kwenye elimu sisi tumeanza zamani
Sana.
1926 hapa ndo ile master plan ya elimu Zanzibar imezinduliwa. Najua nyinyi, sisi tuna skuli vijijini huko kwetu. Mimi skuli imeanza 1941, kuna skuli tayari Ndijani huko na mwingine Makunduchi,
Mkokotoni.
Mkokotoni. Sasa imetoa nchi hii watu ambao wameziendesha nchi kubwa kama Omani. Nilikuwa naambia kwamba alianzisha police force ya Omani miaka 70 kwa Sheikh Suleiman, katoka hapa Zanzibar, na wengine na wengine. Ndio maana unakuta leo Zanzibar imefika pahala mpaka imetoa mtu ambaye kapata Nobel Prize of Literature, tena Kiingereza, kasoma hapa mpaka form 6. Hiyo ndio Zanzibar.
Zanzibar
Ilinganishe na huko kwengine, hailinganishiki. Lakini leo tumefika pahala kwenye hii ligi ya Tanzania ya elimu, sisi tunapigania, tunajiuliza ikifika siku zote kwenye 10 za mwisho ndio lazima tutakuwa na 3 au 4 au 5.
ya elimu
Wakati wenzetu juzi hapa wametoa tathmini ya nchi yenye viwango bora vya elimu kwa Afrika, nchi 10, nchi 3 ni visiwa:
kando za juu
Seychelles, Mauritius, Cape Verde. Hawa ni watu wameanza juzi. Huwezi kuilinganisha Zanzibar na Seychelles hata siku moja, wala na Mauritius wala na Cape Verde. Utukufu wa nchi hii, historia yake, Na maendeleo yake ilikuwa imepigiwa. Leo sio tu kwamba hatuwezi kukaa kwenye ligi moja, hatuwezi kukaa kwenye ligi moja na Tanganyika. Ligi na Tanganyika tuko Watiro. Tumefika vipi hapa? Ni kwa sababu ya kukosa uongozi. Tumeshughulika watu na ya kwao binafsi na ukima wetu na uvunja jungu wetu mpaka tumefika hapa.
Unahangaika na tarabu.
Umefika pahala leo una darasa watoto 180, darasa moja Mtopepo.
Hapa Mtopepo.
Tena nakaa chini.
Na
Hata kapi katika deski 180.
hapo ndio tulipofika. Lakini mwingine anajibabaisha, anaona. Ndio maana anasema jamani, haya ni wajibu wetu, kwa sababu mwingine usimtarajie kuyaona hayo, kwa sababu haya hapa tulipo mwingine anataka anajisifu. Mara tumeongeza kiwango cha ufaulu hapa tulipo hivi.
Tumeongeza mabanda.
Jenga skuli ya ghorofa.
Juzi pia wiki iliyopita tu Benki ya Dunia imetoa tathmini ya nchi 10 za Afrika ambazo watu wake wanaishi vizuri, kipato kikubwa. Nchi ya mwanzo again Seychelles, nchi ya pili Mauritius, ni visiwa. Mauritius, Seychelles wana watu hawazidi 100,000. Mauritius idadi yao ya watu kama kwetu, lakini hawana hata robo ya neema ambazo zipo Zanzibar. Maana kama utalii wao wanafanya vizuri zaidi kuliko sisi, lakini ukitizama hawana cha kwenda kuonesha. Maana ule mchanga wao utafikiria kama umetolewa jikoni, lakini wao wako mbali zaidi kuliko sisi. Ni kwa nini?
Uongozi.
Kwa sababu ya uongozi. Kwa sababu uongozi ndio utakaojenga sera, uongozi ndio utakaojenga watu wetu. Sisi tumewafanya wawe maskini badala ya kuwa matajiri. Unamnyang'anya mtu ardhi, unasema analipwa fidia, unampa mgeni anajenga hoteli, yeye huyu unamtia kwenye umaskini wa maisha. Mnajua nyinyi, sisi sera ya chama chetu tunasema kwa mfano kwamba kwa nini umnyang'anye mtu ardhi yake? Huyu tayari Mungu keshampa neema, muwezeshe hii neema aweze kuitumia, yeye apate, mgeni apate, na serikali ipate.
Neema.
Ndio mtazamo wetu, ndio tunavyoiona kwamba huyu mtu, serikali kwenye ardhi ya huyu mtu akiikodisha kumpa huyo mwekezaji, serikali inatoza kodi. Kwa nini umnyang'anye yeye useme uikodishe wewe serikali? Kisingizio ardhi mali ya serikali. Lakini hakuna sheria iliyosema hivyo jamani.
Naam.
Sheria inasema ardhi ni mali ya umma. Serikali inaweza ikachukua ardhi kwa jambo la maslahi ya umma. Kumpa mtu akajenga hoteli si maslahi ya umma, ni maslahi ya kibiashara. Ndio maana sisi tunasema mtu mwachie ardhi yake, tutengeneze mazingira akodishe. Kama haimtoshi mwekezaji, basi hawa wawili watatu wakodishe kwa pamoja, wanazopata kila mtu, huyu atoze kodi. Kama 15% iliyopo haitoshi, tuweke 30, tuweke 40, lakini na yeye apate, ili tusimtie kwenye umaskini yeye na vizazi vyake.
Ana kipato
Leo ukenda Nungwi, ukenda Kendwa, hali hiyo ndio ilivyo. Watu wamekuwa wageni kwenye nchi yao, na ukishakuwa mgeni kwenye nchi yako, ukishafanywa maskini kwenye nchi yako, wewe huna chako tena. Ndio maana leo anakwenda kwenye ofisi ya serikali mgeni anatetemekewa, watu wote watasimama, watashughulika, nenda we mwenyeji. Hatuyaoni hayo.
kila siku. Kila siku.
Sasa haya ndio tunaotafuta kuyatengeneza. Kila mtu sasa kawa hahe hohe.
Wewe unayemuona wewe kwamba kaajiriwa, anaajiriwaje mtu una shahada ya kwanza unapata mshahara haufiki 600,000? Mtu ana digrii ya kwanza. Sasa huyu pale Seychelles kuna vijana wanaajiriwa kwenye ile viwanda vya samaki, mshahara $300, lakini anapewa pakulala, anapewa na paku na huduma za hospitali. $300 kwa kiwango cha siku hizi ni karibu shilingi 700,000. Mtu yule anayechota samaki kuwatoa kwenye akawatia kwenye mashine za kufanyia nini, yule hapa ndio mshahara wa mwenye digirii. Hatujafika hapo kwa bahati mbaya, kwa sababu wazungu wanasema kwamba kufanikiwa ni mchakato, yani unakwenda hatua kwa hatua, lakini na kufeli ni mchakato hivyo hivyo. Unafeli hatua kwa hatua mpaka unafika pahala chali, unaambiwa nyenyuka, pia huwezi kunyenyuka. Watu watakuja watakusaidia, maana nchi hii tumesaidiwa sana.
Ah.
Kwa hivyo ndugu zangu, ninachosema na kikubwa ni kwamba jamani, haya tuyakumbuke. Tukiyakumbuka haya ndio ile hatutobabaika, hatutokuwa umekosa nafasi ukasema bwana mimi nimenuna, kwa sababu harakati hizi si za kutafuta nafasi,
Nafasi. Naam.
na nafasi yenyewe ipi? Na ndio katika hili nilizungumze pia kabisa hapa hapa kwamba hata hao wengine walionuna wakatoka, wako wenyewe walikuwa na malengo yao tokea mwanzo.
Kabisa.
Kuna hao wengine limesimama tu gari, wao hakuuliza safari, waliuliza tu dereva nani. Walipokusha kumjua dereva wakaingia kwenye gari. Ilipoanza safari wengine ndio wakashituka, wengine wakachupa. Lakini kuna wenzetu wengine jamani, wanasubiri gari isimame, mpaka leo haijasimama. Ikisimama na hakika watashuka, maana wao walimfuata dereva, lakini wanajua ndani ya roho zao kwamba hii safari siko.
Hawakuuliza gari inaenda wapi.
Naam. Kwa hivyo ikisimama wakishuka, jamani, wakirudi tuwapokeeni kwa mikono miwili, tuwape pole tu na tuwaambie kwamba siku ya pili uliza safari gari inakwenda wapi.
Inshallah. Idadie.
Na watakuwa wamechoka. Kama kuna chai wafanyieni, wapoze roho kwanza, alafu waambie safari inaendelea. Hatuna sababu ya kuwakejeli, hatuna sababu ya kuwa
Masusa.
mwenye safari yake tutamuona ndo. Naam. Hali inazungumzika. Sasa yote haya tuliyozungumza, jamani, nimalizie, maana bado tuna safari, kwa kusema kwamba hatuwezi kuyafikia haya kama hatujakuwa na chombo madhubuti. Tumepita mateke mengi na ndio safari. Kama ingekuwa safari ya kutafuta haki ni nyepesi, basi wangefanywa mitume wa Mwenyezi Mungu, maana kawateua mwenyewe na yeye ndo aliwapa, kawapa nyenzo zote, lakini bado safari yao haikuwa rahisi. Na ndio maana ukichukua mfano wa Nabii Musa, keshapewa nyenzo zote, keshaambiwa silaha za siku zile ni uchawi, kama ni uchawi wewe una mkubwa zaidi. Keshaambiwa nenda, lakini bado akamwambia Mwenyezi Mungu, Ushanipa nyenzo zote, ushanipa na ahadi, lakini bado nakuomba tena ziada, kwa sababu alijua kwamba safari ya kutafuta haki si nyepesi.
Si nyepesi.
Ndio maana akarudi akamwambia Rabbi shrah li sadri wa yassir li
Amri. Wahda.
katika muomba kwamba ushaniambia, ushanipa na nyenzo, lakini bado na hizi naziomba. Nipe kifua, si cha kunyanyua vyuma jamani, jimu.
Ifungue
Cha kuyaweza mazito nitakayopambana nayo katika hizi harakati za kutafuta haki. Hakwenda kuomba kifua cha kunyanyua. Na akaambia wayasirli amri, na hii kazi yangu nifanyie iwe nyepesi. Sasa Mungu kakupa mwenyewe, asifanye nyepesi vipi? Lakini ile ni somo kwetu kwamba pamoja na yote hayo tumuombe Mungu kazi yetu iwe nyepesi, kwa sababu si nyepesi. Lakini huwa nawaambia wenzangu kwamba tukiangalia tutajua kwamba hili jiti tulishalikata zamani, shida iliyopo limekwama huko juu.
Tutahadhari.
Sasa inayohitajika sio nguvu tu, na maarifa.
Tahadhari.
Na maarifa yetu ya kwanza ni kuwaamsha wenzetu waliolala, waliovunjika moyo, wengine hawa ambao wanadhani sisi tunawapinga, wengine wameanza kutanabahi, maana wengine wamekatwa vidole sasa hivi ndio wamejua la kumbe humsumeno. Maana ukiambiwa mkimbize mtu aje akamatwe, aje apigwe, akipigwa yule bakora zitampata, lakini zinampata zaidi yule aliyeambiwa mfukuze, mkamate, aje apigwe, halafu na yeye mfukuzaji akapigwa. Sasa ndio yaliyopo sasa hivi kwamba na hao wafukuzaji waliofikiria wanatufukuza sisi tukamatwe tupigwe, sisi tushazoea bakora. Lakini na wengine nao sasa wakaamba, sasa huyu tayari, we sasa zamu yako.
Hajazoea.
Sasa huyu simempata kweli kweli. Wengine wameamka. Jamani, mnanifahamu. Lakini
Sana sana.
sasa hawa nao tuendelee kuwaamsha kwamba njia ya kuyaondoa haya ni hii. Kwa hivyo tunachohitaji kwanza ni kuwa na chombo imara, na chombo imara cha kwanza ni kuwa na wanachama. Ndugu zangu, tuna ACT Kiganjani, na waomba viongozi, wanachama, tuwahimize wote wale ambao walikuwa hawajapata hii lakini wana kadi za zamani, lakini tunao wengi ambao wako ukizungumza hata kusikiliza kwa makini na yanafurahisha, wanayafahamu na makofi watapiga tena, pengine wao mstari wa mbele.
na makofi watapiga.
Sasa hawa tuhakikishe wote, kila mmoja ana tiketi hii safari vizuri tu, sio uingie tu kwenye gari, lakini uwe na tiketi pia, ili kuambia na moyo wako, mimi nina safari.
Pate na siti.
Usiombe lifti tu.
Pate na siti ya kukaa.
Kwa hivyo hii ni kazi yetu, kama tumeamua, chama chetu kimeamua mwaka huu ni wa kuimarisha chama. Kwa hivyo hii kwanza ni kwa viongozi. Kwa viongozi tutaulizana, tutaambizana, tutawajibishana, tutasukumana ikibidi. Lakini kwa wanachama, jamani, kila mmoja akipata watu 10 tu, hebu tujipime tutakuwa wapi?
Sana mbali.
Jiwekee mwenyewe lengo, mimi watu 10 tu. Na ukianza umo mwako peke yako pengine utawapata 10 kabla hujaenda kwa jirani. Lakini la pili, tumesema hapa tunaishi kwenye nchi yetu kama Wataliani na hati za ukazi. Ili tupate hati za kweli za utambulisho, tunazihitaji kwanza hizi hati za ukazi. Kwa hivyo kazi ya pili mimi nawaachia hii leo, niwaombe kama kweli tumefahamu tunakoelekea, Tumeifahamu hii safari ni hii ya kupata vitambulisho vya Zan ID. Kazi hii ni wajibu wetu sote, viongozi ni wajibu wetu kuisimamia. Na waliokuwa watapata tatizo lolote ya kukorofishwa kutokupewa, jamani, tunaomba sana na viongozi tutawauliza, asije mtu baadaye akatuambia mimi manake watu. Wakati ni sasa, kesho ni leo, kesho ni leo. Kwa hivyo alokuwa atapata tatizo lolote tupate taarifa zake kwa ukamilifu ili tuje tuzifanyie kazi. Kwa hivyo kama kuna kazi ambayo tunataka viongozi muisimamie ni hii, na tutapeana muda maalum. Ikiingia Ramadhani hapa kuanzia mwezi mosi tunaanza kuulizana umefikia wapi? Tukikuona unasuasua, manake na wewe inawezekana safari hujaifahamu. Inawezekana huko kwenye lile kundi la vunja jungu, lakini inawezekana bado na wewe hujaifahamu. Kwa hivyo mimi niwaombe kwenye hili, tunaachiana kazi, tuisimamie na tutaulizana.
Sawa.
Mtu aliokuwa, maana hizi kazi zote sisi ni za kujitolea, lakini mtu aliokuwa anaona na mambo mengine muhimu zaidi kuliko hili, ni vyema tu atuambie mimi imenishinda wapo, alhamdulillah, chama hichi tajiri kweli kweli kwa watu. Sisi tuliopata nafasi si kwa sababu ya ubora wetu, lakini ni kwa sababu ya kwamba tumejitoa, wenzetu wametuamini. Naomba hili tulichukue, na tulichukue viongozi, tulichukue kila mwanachama, kila mpenzi, kila aliofahamu hii safari. Na la mwisho ni waombe katika safu zetu za uongozi, kama kuna pahala bado hapajajazwa, nimeambiwa hapa, lakini naomba tulisimamie kwa makini, kwa sababu tunatengeneza chombo makini ili tujue kimepungua wapi, kina mashaka wapi, pakutiwa kalafati patiwe kalafati bado mapema,
Sawa.
kwa sababu tuna mengi ya kutekeleza ya kuyafanya huko mbele. Baada ya kusema hayo, sitaki niyamalize leo, maanake nikishakuyamaliza nitakujiuliza nataka kwenda Chumbuni, naenda kusema nini tena?
Malindi, Malindi.
Hapa tena.
Ah, okay.
Kurudi tena nitajiuliza naenda kusema, si yote nishayamaliza.
Ndio, yanamalizika.
Hayamaliziki. Kisima hicho.
Kwa hivyo inshallah tutakuja kuonana tena, kwa sababu sasa hii nayo ni sehemu ya kazi yangu. Sitasubiri kualikwa wala kutoa taarifa. Naweza kutafuta mwenyekiti nikakwambia tuzungumze, au nikapita matawini moja kwa moja. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana tena na niwaombe jamani, bora sikusikia, bora ni kutekeleza. Hili ndio litakalotusaidia. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, tutakuja kuonana. Sisi wazalendo.